السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلقنا من عدم وأسبغ علينا وافر النعم، كبرنا من صغر، أطعمنا من جوع، سقانا من ظمأ، كسانا من عري، رفعنا من ذلة، كثرنا من قلة، علمنا من جهالة، هدانا من ضلالة، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. لا نحصي ثناء عليك أنت يا رب كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما نرسل من آيات إلا تخويفا. Ndugu zangu Waislamu, tukio iliyotokea katika nchi ya Turki ya mtetemeko wa ardhi, na katika nchi ya Syria, na katika nchi ya Cyprus, na jana ikatokea katika nchi ya Pemba karibu na Zanzibar, na ikapita vile vile katika mji wa Mombasa. Ni tukio ya kuogopwa kwa kweli, yanatisha. Katika nchi ya Turki manyumba 2600 yaliangushwa, zaidi ya watu 20,000 wamepoteza maisha yao, na maelfu ya watu hawajulikani wako wapi. Katika nchi ya Syria ni hivyo hivyo, hali haisemeki. Kuna mambo ya kusomwa hapa ndugu Muislamu. Muislamu yoyote tukio kama hili anafaa aitizame kwa mtizamo tofauti. Muislamu mwenye imani dhaifu, au yule ambaye si Muislamu, au Muislamu asiyejua, hawa ndo wale ambao wanamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Allah, kwa nini unafanya hivi? Why ya Allah, why? Kwa nini unawaangamiza watu namna hii? Hii sio haki. Lakini Muislamu wa kweli anajua kwamba haya mambo yana mafunzo ndani yake na mambo ya kuzingatiwa. Hayapiti ovyo ovyo, hayatokei tokei tu. Na tupate kujua haya mambo ndugu Muislamu, ukisoma katika kawaid al-qadar al-arba'a, katika masala ya qadar ya Mwenyezi Mungu kuna mambo manne ambayo ni mambo ya msingi katika mambo ya qadar ya Mwenyezi Mungu. Kwanza ni al-ilmu, ya pili ni al-kitaba, ya tatu ni al-idhn, na ya nne ni al-khalq. Mwenyezi Mungu alikuwa anajua hii kitu itatokea. Mwenyezi Mungu katika elimu yake anayo hiyo kwamba itakuja kutokea hii. Na ya pili, Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaandika, na hatujui mangapi mengine yameandikwa na yatamfika nani, hakuna anayejua hayo. Ilishaandikwa katika Lauhil Mahfudh kwamba hii tukio itatokea na mengine mengi mpaka kiyama itakaposimama. Sio kama wanavyosema watu kwamba hii ni natural disaster au natural phenomena, kwamba ni tukio ambayo inatokea yenyewe tu, ni mambo ya nature, kwamba ni matukio ya asili. Hapana, haya mambo hayatokei yenyewe ndugu Islamu. Na ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye anaitoa idhini, al-idhn. Mungu ndo ambaye anatoa idhini hii tukio ipate kutokea.
Na ya nne, Mwenyezi Mungu alishayaumba vitukio hivi. Hii mtetemeko wa ardhi au ni gharka au ni volkano au ni upepo, Mungu ameshaiumba tayari. Haitokei kwa yenyewe wenyewe tu kama wanavyodai baadhi ya watu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye ameweka ratiba, na ameweka ratiba hii kwa sababu nyingi sana zifuatazo ambazo tutakuja kuzitaja hapa. Kwa kweli sisi Waislamu hasatan tunafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana kwa neema nyingi ambazo ametuneemesha sisi. Neema ya amani, neema ya utulivu wa moyo, neema ya afya njema, neema ya hii ardhi kutulia. Unajua watu wengi wanafikiri kwamba hii ardhi imetulia basi ndio vile ilivyoumbwa tu itabaki hivyo hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu ndo ambaye ameijalia hii ardhi kuweza kutulia. Allahu alladhi ja'ala lakumul ardha qararan. Mwenyezi Mungu ndo ambaye ameifanya hii ardhi ipate kutulia namna ilivyo. Watu wanafanya shughuli zao juu ya ardhi. Mizigo yote hii ardhi inaibeba. Matatizo yote hii ardhi inaibeba na kuimeza, na ardhi imetulia namna ilivyo. Kisha Mwenyezi Mungu akaiumba hii ardhi tambarare, maana yake ni kitu iliyotandikwa kama vile zulia ama carpet imetandikwa. Alam naj'al al-ardha mihada, hatujaijalia hii ardhi kuwa ni tandiko iliyotandikwa ukaweza kutembea ndani yake, watu wakaendesha gari, wakafanya shughuli zao bila tabu yoyote. Hali ingelikuwaje leo Mwenyezi Mungu angeifanya hii ardhi imeenda kombo kombo, manake unatembea ikiwa unataka kuanguka namna hii, unaendesha gari, gari yako inaendaenda hivi. Lakini angalia jambo la ajabu, unatembea ukiwa straight, umenyooka, unaendesha gari, ardhi unaishi ndani yake, shamba yako, nyumba yako, pikipiki ya miguu miwili haianguki huku wala huku, baskili ya miguu miwili haianguki huku wala huku. Kwa kweli Mwenyezi Mungu anatupenda, ametutunuku neema nyingi sana, na tunapaswa kushukuru kwa hayo. Na wewe kama Muislamu hufai kumuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini. Mwenyezi Mungu asipokujibu utafanya nini? Na lau Mwenyezi Mungu atakujibu katika njia nyingine ambayo ni mbaya zaidi kuliko hayo. Watu wanatakana wamfanyie heshima Mwenyezi Mungu, kama Nabii Nuh alivyowaambia watu wake, ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kwa nini basi msimfanyie Mwenyezi Mungu heshima yake jamani? Mwenyezi Mungu ndo ambaye amewaumba nyinyi akawaleta katika ardhi hii, hamkutokea tokea. Na vitu vyote vilivyo katika mbingu na ardhi ni milki na ni mali ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndo ambaye anayefanya anavyotaka, na Mwenyezi Mungu haulizwi. La yusal amma yaf'al wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu haulizwi anachofanya, kwa nini Mungu amefanya. Lakini viumbe wengine, binadamu ataulizwa. Binadamu anaweza akaulizana wao kwa wao, na Mwenyezi Mungu naye atamuuliza binadamu. Lakini Mungu haulizwi kwa nini umefanya hivi, kwa sababu Mungu ndiye mwenye kujua kheri yetu iko wapi na shari yetu iko wapi. Ndio wakati mwingine sisi tunaona kwamba haya ni msiba, kwa watu wengine ni msiba, tutakuja kuona hapa, na kwa watu wengine ni kheri kwao, kwa sababu Muislamu mwenye akida ambaye ni akida iliyosalimika anaamini kwamba hakuna chochote ambacho itamfika isipokuwa ile ambayo ina kheri na yeye. Na hii ndio ajabu ya Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ajaban li amri almuslim inna amrahu kullahu lahu khair. Ajabu ya mambo ya Muislamu, mambo yake yote kwake yeye ni kheri. In asabathu sarra shakara fakana khairan lah, akipatikana jambo la furaha anashukuru, na ndo kheri yake iko hapo. Kushukuru kwake ndo kheri yote iko hapo. Wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah, na akipatikana jambo la madhara anasubiri, na kusubiri kwake ndo kheri yake hapo. Walaysa dhalika illa limu'min, haya mambo haipatikani isipokuwa kwa Muislamu wa kweli. Mu'min wa kweli ndio itapatikana haya. Yule ambaye si wa kweli Anaweza kamuuliza Mwenyezi Mungu baadhi ya maswali, wallahi bora ningekufa mimi, bora ningeondoka mimi, kwa nini mambo haya Mwenyezi Mungu? Hii siwezi kuibeba tena. Unajua katika nchi ya Turki kuna watu wamekwenda kulala usiku. Hii tukio imetokea saa 10 ya usiku. Wewe unapanda juu ya kitanda kulala, kumbe Mwenyezi Mungu ameshaandaa majeshi yake na wewe huna habari. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua majeshi ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ana majeshi yake katika mbingu na ardhi. Majeshi ya Mungu ni mtetemeko wa ardhi, ni volkano, ni moto. Majeshi ya Mungu ni hii upepo ambao unaiona imetulia baridi. Mungu akiamua iwe ni majeshi yake, sisi sote hapa tutafyekwa na hakuna atakayebaki. Majeshi ya Mungu ni bahari, majeshi ya Mungu ni mto. Unaiona River Nairobi hii ilivyotulia, haina maji. Lakini Mungu akiamua iwe ni majeshi yake, ataigeuza hii Nairobi nzima itabebwa na hakuna ambaye atakayesalimika. Hakuna anayejua majeshi ya Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Leo watu wamekwenda kulala saa 10 ya usiku. Kuna watu wamekwenda kulala na familia yao. Anaamka asubuhi, familia yake yote wamefyekwa, amebaki peke yake katika ardhi hii. Sasa mtu ambaye si mu'min hawezi kusubiri, ataona bora nife mimi, ama anaweza kuamua kujiua. Sasa ile machungu si kitu ndogo hiyo. Unajua, unapoondokewa na watu wako ghafla, tena wale wa karibu zaidi ambao umezoeana nao, ghafla kama mtu kupata ajali au kutokea matukio kama haya, sio rahisi ndugu Muislamu. Hii si jambo rahisi. Si kama mtu labda ameugua miaka miwili, mitatu, minne, mitano, anapoondoka watu wanapumzika na yeye mwenyewe anapumzika. Lakini mtu anaondoka ghafla. Kuna watu hii jana Turki ukitokea mtetemeko wa ardhi, mtu amekwenda kulala akiwa multimillionaire, anaamka asubuhi yeye ni miongoni mwa masakini anayetafuta msaada kwa Waislamu. Mali yake yote imefyekwa, hana hata ndururu ya kuimiliki katika maisha yake. Sasa haya mambo yanatokea hivi hivi tu? La, Mwenyezi Mungu analeta alama zake hizi ili kuwatia hofu waja wake wapate kushtuka kwamba haya kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anajaribu kutuambia sisi. Na wallahi ikiwa hao watu walizikwa wakiwa hai, hizi manyumba ambayo tunaishi sisi mengine ni makaburi tunaishi ndani yake na hatuna habari. Hizi magari ambayo tunaendesha sisi na fahari yote, mengine ni majeneza unaingia ndani yake na wewe huna habari. Unabebwa ndani ya jeneza, wewe unakwenda tu, kumbe ni jeneza yako hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu anauliza, anasema afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Je, hawaaminishi watu wa miji Mwenyezi Mungu akaja na adhabu yake ikiwa wamelala, yani usiku ikiwa wamelala. Wewe unakwenda kulala na Mungu ashapanga mambo juu ya maisha yako, na wewe mwenyewe huna habari kwamba kuanzia leo mambo yatakubadilikia. Ikiwa utaondoka basi ni leo, na kama utabakia hai maisha yako itageuka juu chini. Wewe huna habari. Usifikiri kwamba hii maisha ambayo unaishi sasa hivi utaendelea kuishi hivi kila siku. Mwenyezi Mungu anasema awa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna dhuhan wa hum yal'abun. Hawaaminishi watu wa miji kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuleta adhabu yake mchana peupe, ila hali ya kuwa wao wanacheza katika dunia hii, wanafanya fanya mambo yao, kumbe Mungu ameshapanga mikakati yake. Subhanallah. Kwa kweli inatisha kwa mtu yeyote ambaye ni Muislamu, anafaa afikirie mara mbili mbili na apate kurudi kwa Mola wake. Hii si mambo ambayo yanatokea kwamba by nature wanavyosema wao, ikitokea volcano ni by nature, volcano ni by nature, mafuriko ni by nature.
Upepo inapowabeba watu, Mwenyezi Mungu anasema haya mambo hayatokei isipokuwa kwa madhambi ya binadamu. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Chochote ambacho inawafikeni nyinyi katika matatizo ya ulimwengu na dhiki ya maisha na hali kuwa ngumu na mitihani ya hapa na pale, ni kwa yale ambaye mmeyasababisha kwa mkono wenu mwenyewe. Tena Mwenyezi Mungu anasema wa ya'fu an kathir, Mwenyezi Mungu amesamehe nyingi tu. Lau Mwenyezi Mungu angeadhibu kulingana na madhambi tunayafanya, hakuna hata mmoja wetu angebakia hai hapa. Lakini Mungu ameachia nyingi. Leo machafu mangapi yanafanywa katika ardhi, ndugu Waislamu? Mungu ameyanyamazia muda mrefu, na sasa hivi yanazidishwa madhambi juu ya madhambi, na watu hawaogopi, wanaendelea tu, waliyadhu billah. Leo Mwenyezi Mungu amewakataza watu kutokana na masala ya riba, amewakataza watu kutokana na masala ya zinaa, amewakataza watu kutokana na masala ya kamari, masala ya zinaa, masala ya LGBTQ. Watu hawaoni kwamba ni kitu. Mungu anatusubiria na tunaendelea tu. Binadamu anajiona yeye ni mfalme. Unajua hapa Mwenyezi Mungu analeta matukio kama haya ya mtetemeko wa ardhi kuwaonesha wale ambao wanaompinga Mungu na wale wasojua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ana uwezo. Sisi hatuna uwezo. Wewe huna uwezo hata ukiwa unaimiliki hii dunia. Wewe una silaha zote, una mali yote, elimu yote unaye wewe. Wewe bado ni changa sana. Wewe si chochote, si lolote. Ni kitu kidogo sana mbele ya Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja wao tulimwadhibu kulingana na madhambi waliyofanya. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, kuna wale ambayo tuliwateremshia upepo wa kimbunga. Ilikuja upepo watu wakafyekwa na mpaka leo hawajulikani wako wapi. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, na kuna wale ambaye walipigwa na sauti ya parapanda, wakakauka hapo hapo kama barafu, miili yao ilikauka na ndio ilikuwa mwisho wao. Wa minhum man aghraqna, na kuna wale ambaye tuliwagharikisha na maji, kina kaumu Nuh na wengineo, na mpaka leo wengine hawajulikani wako wapi. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na kuna wale ambaye tuliwazamisha katika ardhi hii wakazikwa mzima mzima. Wa minhum man aghraqna fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Sisi Waislamu tupate kujua hii ni bakora ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anachapa, anajua anachapa wapi, anaelekea wapi, na sisi hatujui yetu itakuwa vipi. Hawa wamezikwa wakiwa hai, mimi na wewe hatujui mwisho wetu itakuwaje. Jamani, tutakufa katika hali gani? Utakufa wapi? Utakufa katika sehemu gani? Hakuna anayejua hiyo. Wewe utakufa ukiwa ndani ya ndege ukazama, ukazamishwa ndani ya bahari, ukapotelea mle ndani, wala mwili wako isiweze kupatikana ila qiyami saa. Na kuna watu wamefanywa hivyo, wengine wamemezwa na ardhi hii. Tutakuja kuona katika alama za kiyama haya matukio namna yalivyo. Hakuna anayejua mimi na wewe tumepangiwa nini na mwisho wetu itakuwaje, hakuna anayejua hiyo. Na ndio unaona hizi ni katika alama za kiyama. Ndugu Muislamu, hii mada ni refu sana, hatuwezi kuzungumzia kila kitu hapa, lakini tunagusagusa tu hapa na pale ili tuweze kufikia katika malengo, na kuna mada nyingine naye tunataka kuizungumzia kwa sababu itatokea wiki inayokuja. Tunatarajia kwamba itakuwa ni wiki inayokuja. Ndio unaona jambo lolote ambaye inamfika Muislamu, hii ni kheri kwake yeye. Mtume sallam anasema kwamba la yusibu almuslim wasabin wala nasabin wala hammin wala ghammin wala huznin hatta ash-shawkatu yushakuha illa kaffara Allahu anhu khatayahu. Muttafaqun alayhi. Muislamu yoyote anajua kwamba hii ni kheri, ni kheri kwa jambo lolote inapokufika wewe. Ukipatikana na huzuni, ukipatikana na jambo ambalo linakuudhi, wewe unaudhika tu, kumbe unafutiwa madhambi yako.
Subhanallah, unapatikana na matatizo ya kiulimwengu, unapatikana na jambo ambalo linakuletea matatizo makubwa sana, huzuni mkubwa sana, maradhi ikikupiga wewe unafutiwa madhambi. Kwa Muislamu anayepigwa na maradhi ni kheri kwake yeye. Almaradhu yaghfiru dhunub wa yutahhiru almaridha, maradhi yanafuta madhambi na inamsafisha ule mgonjwa kwa Muislamu. Lakini na hii haipatikani isipokuwa kwa ule mtu ambaye ana husnu dhann na Mola wake. Mpaka miba ikikuchoma wewe, miba unatembea barabarani ukachomwa na miba ama ukakatwa na glasi, Mtume wa sallam anasema illa kaffara Allahu anhu khatayahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfutia madhambi yake. Kwa maana ni khairi. Na sisi kwa hawa ndugu zetu waliokufa katika nchi ya Turki, katika nchi ya Syria, tunawaombea Mwenyezi Mungu awazidishie wale, awape subra wale ambao wako hai, na wale ambao wameondoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie miongoni mwa shuhada, kwa sababu Mtume sallam anasema kwamba alhadamu ashahid, anayeangukiwa na jengo huyu ni shahid. Aloangukiwa na jengo amekufa shahid. Mwanamke mwenye kujifungua wakati wa kuzaa akafa, huyu ni shahid. Alozama maji ni shahid. Alouawa kwa sababu ya kutetea haki yake ni shahid. Hawa wote ni shuhada, na tuna matarajio mbele ya Mungu. Na hii ndo Muislamu kila mara anatakana amin namna hiyo, kwamba haitokei jambo isipokuwa kuna kheri ndani yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha uwezo wake, na hizi ni katika alama za kiyama. Katika alama za kiyama Mtume sallam ametaja katika hadithi katika Sahih Muslim. Hizi ni alama ndogo ndogo, jambo la kwanza. Alama kubwa kubwa inshallah Mwenyezi Mungu akija kutuwafiki tutakuja kuyaongea yote kama Mtume alivyotaja katika Sahih Bukhari wa Muslim. Mtume sallam kuna siku waliwapata maswahaba wamekaa msikitini, wanazungumza, wanakumbushana mambo ya dini kama tunavyofanya sasa hivi Waislamu. Mtume akawauliza, mnazungumza kuhusu nini? Mnakumbushana nini? Wakamwambia Mtume, tunakumbushana kuhusu kiyama. Angalia, maswahaba walikuwa hawazungumzi mambo ya mpira, mambo ya siasa, mambo ya fitna, mambo ya kuwasengenya watu. Hawana time hiyo. Wao kila mara wakikaa wanafikiria akhira yao. Basi pale pale Mtume akawaambia, la taqumu saa hatta tarau 10 ayat, kiyama haitosimama mpaka mtakapoona alama 10. Na hizi ni katika alama kubwa kubwa katika ashrati saati al-kubra, kama alivyotaja Imam Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya, na ndivyo walivyotaja wanazuoni wengi vile vile kwa mujibu wa hadithi. Hizi alama 10 Mtume sallallahu amezitaja, miongoni mwao anasema mtakapoona ad-dukhan, itakapotokea moshi ulimwenguni, itaifunika hii dunia, watu watakuwa hawajijui mahali walipo, hawajitambui. Hii dunia leo itafunikwa na moshi na binadamu wanaishi ndani yake. Ni katika alama ya kiyama kubwa, ad-dukhan wad-dajjal, na kutoka kwa Masihi ad-Dajjal, wadabba, na atatokea mnyama ambaye atakuja kuongea na binadamu. Mnyama ataongea lugha ya binadamu na atawakanya, atawaelekeza na atawatahadharisha kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaja ndani ya Qur'an. Wa tulu'i shamsi min magharibiha, katika alama za kiyama zile kubwa kubwa, utakapoona jua inatoka sehemu ya magharibi inaelekea mashariki. Kawaida kila siku jua inatoka mashariki inakwenda magharibi, lakini siku utakapoona jua inatoka magharibi inaelekea mashariki, basi pata kujua mlango wa tauba itakuwa imeshafungwa. Na hizi ni katika dalili kubwa za kiyama. Wa nuzul Isa ibn Maryam, na kujitokeza Nabii Isa ibn Maryam atakaporudi mara ya pili duniani, na atarudi kuja kumuua Masihi Dajjal na kuyathibitisha yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Wajuj wa Majuj watajitokeza, Juj wa Majuj. Kisha Mtume sallam anasema kwamba wa thalathu khusufin, itatokea watu kumezwa na ardhi katika sehemu tatu duniani.
Kwa Kiingereza inaitwa landslide. Watu wataanza kumezwa, unatembea barabarani unamezwa na ardhi. Khasfun min mashriqiha wa khasfun min maghribiha wa khasfun min jazirati al-arab. Itatokea mashariki ya dunia, watu wataanza kumezwa na ardhi. Ardhi itakuwa inaomeza watu, na magharibi mwa dunia na sehemu yote ya Uarabuni, hizi nchi za Kiarabu, naye watu wataanza kumezwa mmoja baada ya mwingine. Ndio Mtume sallam anasema, na ya mwisho wake itajitokeza moto mkubwa sana katika nchi ya Yemen, na itaanza kuenea sehemu nyingine duniani, ikiwafukuza watu waelekee katika sehemu ambayo watafufuliwa, watakusanywa. Hizi zote ni katika alama za kiyama kubwa kubwa, ndugu Muislamu, na tutakuja kuyaelezea wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa wasaa moja baada ya nyingine, ili iweze kufahamika vizuri. Lakini katika alama miongoni mwa alama za kiyama, Mtume sallam anasema la taqumu saa hatta yuqbadu al-ilm wa yukthiru az-zalazil wa yataqaraba az-zamanu wa yudhhiru al-fitan wa takthuru al-haraj. Qala al-haraj al-qatlu al-qatlu al-qatlu. Kiyama haitosimama mpaka elimu itakaponyanyuliwa. Kunyanyuliwa kwa elimu maana yake wataondoka wanazuoni, wanazuoni wataanza kufa mmoja baada ya mwingine. Mtume sallam anasema la inna Allah la yaqbidhu ilman intiza'an yantazi'uhu minan nas walakin yaqbidhu al-ilm biqabdi al-ulama. Mwenyezi Mungu hawapokonyi watu elimu tu. Katika maisha ya mtu ulikuwa na elimu umesoma, baadaye umesahau kila kitu. Hapana, sio hivyo. Lakini anawapokonya watu elimu kwa kuwafisha wanazuoni. Hatta idha ma abqaw aliman ittakhadha an-nasa ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilm fadhallu wa adhallu. Kisha hawa watabakia watu wajinga wajinga tu, ambayo watakuwa wanaulizwa maswali, wanatoa fatwa bila kuwa na ilmu. Wao wenyewe wamepotea na wanawapoteza na wengine. Hii ni katika alama ya kiyama ambayo imeshatokea katika ardhi. Na unajua hizi alama za kiyama ndogo ndogo zimeshaonekana takriban zote, na wanasema wanazuoni zitakapoonekana zote takriban, basi ilobaki ni ngojeeni alama kubwa kubwa zitaanza kuonekana sio mbali. Mkishayaona yote haya, basi alama zile za kiyama kubwa kubwa haiko mbali. Na hizi alama kubwa kubwa itakapoanza kujitokeza zitakuwa zinafatana na kupandiana, si kitu itachukua muda mrefu. Atakapojitokeza Masihi Dajjal haitochukua muda hata ya mwezi mmoja, haitomalizika, isipokuwa Nabii Isa naye atajitokeza, na hivyo hivyo itafuata nyingine na nyingine na nyingine, mara ndo mwisho wa dunia inavyoelekea. Kwa hivyo tusione kwamba bado tuna miaka nyingi ya kuishi, tuna masiku mengi. Haya alama haijatokea jamani, yanaweza ikatokea hata kesho, labda hatujui, wala leo. Haya mambo haijulikani isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye anayejua. Wa yukthiru zalazil, na katika alama ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itazidi mno mtetemeko wa ardhi katika dunia hii. Na hii mtetemeko imeshatokea miaka nyingi, hata wakati wa Saidina Umar iliwahi kutokea, na akawaambia Waislamu, Saidina Umar ndo khalifa, akawaambia wallahi, ikitokea mara nyingine mimi nitahama hii mji. Hii ni madhambi yetu ndio ambaye anasababisha haya, sio mengine. Mungu amekasirika juu yetu. Imeshawahi kutokea katika ardhi ya Japan iliyokuwa kubwa volcano, mtetemeko wa ardhi ambayo imetokea kubwa zaidi duniani ni iliyotokea katika nchi ya Mexico, si miaka nyingi, ilikuwa ni 9.8, ilifyeka mji mzima. Hii ya Turki ni 7.8. Nyumba za ghorofa 2600 zimeangushwa, 2600. Watu wanatakana wamuogope Mungu sana. Nakumbuka kuna kipindi ilipita hapa Nairobi mwaka juzi, hata tukizungumzia katika msikiti huu, hizi manyumba za ghorofa zote za Eastleigh, South C, wapi zilitetemeka, na watu walitoka ndani ya nyumba mbio, Na wengine hawakurudi usiku huo ndani ya nyumba, walienda kulala sehemu nyingine. Itazidi sana matetemeko ya ardhi haya. Wayataqaraba zamanu, na muda utakaribiana. Muda kukaribiana, Mtume sallam ametaja katika hadithi nyingine, anasema itafika wakati mwaka itakuwa ni kama mwezi, na mwezi itakuwa ni kama wiki, na wiki itakuwa ni kama siku, na siku itakuwa ni kama saa. Na ni kweli, wakati umekuwa ni wakati mdogo sana. Mwaka inakatika hivi hivi tu, mwezi inakatika, inaingia mwisho wa mwezi, unagharimu magharama za hapa na pale, unalipa renti ya nyumba, magharama za nyumbani, magharama za serikali, magharama zingine ambaye katika maisha hujamaliza sawa sawa, mwezi mwingine umeingia. Unakaa mchana inafika dhuhuri, siku imekwisha. Ikiingia alasiri, siku imekwisha. Na ndio namna wakati unavyokimbia. Unajua, mara nyingi sisi hatujui kwamba wakati wetu unakwenda mbio sana, spidi ya ajabu, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani ndio Mwenyezi Mungu anamuonesha Muislamu wakati wako unakwenda mbio. Kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wanahesabia tarehe. Leo tarehe ngapi? Imebakia siku ngapi? Bado siku tatu bana. Ile unaona siku inavyoteremka. Lakini masiku mengine wewe huhesabu tarehe wala hujui hata ni mwezi gani. Sasa hujui kwamba wakati wako unakwenda mbio ya ajabu. Wayataqaraba az-zamanu wa yudhhiru al-fitan, na itadhihiri fitna katika dunia hii. Fitna itakuwa nyingi sana kwa kweli. Fitna ya watu kupenda mali, fitna ya watu kupenda wanawake, fitna ya watu kupenda vyeo, fitna ya maasi mengi mengi ambayo unayaona duniani leo mengi, mpaka watu wadogo leo katika mashule hizi. Wallahi, wakati wetu tulisoma katika hali nzuri sana. Masomo ilikuwa nyepesi, masomo ilikuwa rahisi, masomo ilikuwa haina dhiki. Unatembea kwa miguu, unakwenda unarudi, unaenda madrasa. Sasa hivi watoto wanavyosoma ni adhabu, na wakipelekwa boarding ndo hatari zaidi. Wanasema mashule za boarding hizi, ile fitna iliyoko ndani yake haisemeki, mpaka mambo ya kuvuta drugs, LGBTQ, haya mambo ya ushoga imeshaingia ndani ya mashule. Sasa hivi watoto wa kiume ndio wanahofiwa zaidi. Mambo ya lesbianism, wanawake kwa wanawake, wenyewe kwa wenyewe. Wallahi sasa hivi watoto wetu wanapitia mitihani migumu sana. Na wewe kama mzazi, hii ni zaman za fitan. Muangalie mtoto wako kwa macho ya karibu sana. Anasomeshwa na nani? Anafundishwa nini? Rafiki yake ni nani? Anaenda wapi? Anarudi saa ngapi? Si wewe mzazi unalala ovyo tu, wala hujali mtoto wako anapelekwa na nani, anarudishwa na nani, anaenda saa ngapi, anarudi saa ngapi, hujui. Utakuja kuyajutia haya, na wengi wameshayajutia tayari. Hii korona imekuja, mashule yalipofungwa, watoto wa kike wengi walipata mimba wakiwa manyumbani, mpaka wenyewe wanashangaa imetokea wapi. Katika jamii ya Kiislamu ipo pia, lakini angalau imejificha. Fitna itadhihiri, na fitna imeshakuwa kubwa kwa kweli. Wa yukthiru alharaj, Mtume sallam anasema na itakithiri, itazidi mno alharaj. Maswahaba wanamuuliza Mtume, wa mal haraj ya Rasulullah, haraj ni kitu gani? Mtume anawaambia alqatlu alqatlu alqatlu, ni mauaji, ni mauaji, ni mauaji. Watu watauana usiku na mchana. Kama leo imeshafika hiyo, mtu anamuua mtu, anaulizwa baadaye, kwa nini umemuua huyu? Anasema wallahi hata sijui, nimemuua tu. Hizi ni katika alama za kiyama. Ndio Mtume Muhammad sallam anasema mwisho wa hadithi, na pesa zitazidi, mali itakuwa nyingi, vijana wadogo watamiliki pesa nyingi, hata hajui atumie vipi. Na ndio iliyofika leo Waislamu. Watu wanamiliki mali, mtu alorithi kwa wazazi wake haisemeki, yale ambaye ameongeza na anaifanyia biashara na mengine bado anayaongeza, ile ambayo amerithi hajaanza kuitumia anaongeza mengine. Sasa atamaliza lini huyu? Ambapo angetumia hizi pesa kuinua maisha ya watu, kuboresha hali za watu. Leo matajiri hawajali hali ya masakini. Hizi ni vitu ambavyo vinasababisha hizi maafa ambayo tunayaona duniani.
Matajiri wako mbali kabisa na masakini, wala hawajui hali zao. Angalia sasa hivi wakati wa ukame, hali wallahi inasikitisha kwa kweli, ni nzito. Na ndio unaona hapa Waislamu inatakana tuswali swala ya kuomba mvua tena. Katika sunna watu wanaposwali swala ya kuomba mvua istisqa, isiponyesha sawasawa ama isiponyesha, watu wanatakana warudie. Hii ndio katika sunna. Lakini leo tuliswali katika mwezi wa 10, mwezi wa 9, madamu ilipita maji tu na upepo, basi tunaona tumeshapewa. Kumbe wallahi sio hivyo. Na tumuombe Mwenyezi Mungu sana, tumuombe Mwenyezi Mungu kila mara juu ya mimbar, katika vikao kama hivi usiku wa manane, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshe mvua. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza kuteremsha mvua kwa sababu ya watu binafsi ambaye wanamuogopa Mungu. Lau aqsama ala Allahi la abarra, lau akimwambia Mwenyezi Mungu ya Allah na kuambia teremsha mvua, huyu mtu kwa sababu ya uchaji Mungu wake, heshima zote mvua inateremka kwa sababu ya huyu mtu, na hatujui ni nani miongoni mwetu hapa. Ndio ule sahaba anakuja kwa Mtume anamwambia Rasulullah, hali imekuwa ngumu kwa kweli, wanyama wanakufa, mimea hazioti tena, chakula imekuwa tabu, vitu vimepanda bei. Basi pale pale Mtume sallam akainua mkono akaomba mvua na mvua ikateremka. Wanasema katika riwaya Mtume sallam kuna wakati mvua iliwahi kuteremka katika vidole viganja vya mikono yake. Maana yake watu wanatakana waombe mvua sana, watu wanatakana waombe mvua sana. Leo katika nchi ya Turki, Turki ni nchi ambayo ina uwezo mkubwa sana. Hata rais wa nchi Erdogan ametangaza rasmi kwamba zile manyumba zote ambaye zimeanguka atawajengea watu nyumba kwa pesa za serikali bure. Kwa hivyo hawana wao. Leo wanashitokeza baadhi ya watu wanasema, jamani, tuchangieni Turki. Tunawachangia nini na watu ambao wako hapa hakuna mtu anajali hali yao? Northeastern hapa wanyama wanakufa usiku na mchana. Unapoona ngamia anakufa, ndovu anakufa, hali si nzuri. Hakuna mtu ana mawazo, jamani, hawa watu tukawachimbie kisima kule. Tukishawapa maji hawa tumetatua matatizo yao asilimia kubwa sana. Lakini mambo ya Uturuki, mambo ya nchi zingine ndio utaona watu ni hodari sana kuchanga. Lakini mambo ya hapa hakuna anayejali, waliyadhu billah. Na kama ni msaada utapelekwa, basi ni msaada tu ya siku mbili tatu. Anapewa mtu lita moja, lita tatu ya mafuta na unga ngano mfuko moja na unga ugali mfuko moja, illa man rahim Allah. Baada ya siku tatu, wiki, matatizo yanarudi pale pale. Sasa hizi pesa zingetumika kuinua watu hali zao hapa. Wale hawana haja tena, wameshatangaza wenyewe, tutainua maisha ya watu. Kwa hivyo pesa imekuwa nyingi, hata watu hawajui wafanyie nini. Na mahali nitakana kuwa haifiki, na mahali ambapo haifai kuwa ndio utaona watu wanayapeleka pale. Waliyadhu billah, wala haula wala quwwata illa billah. Ndugu Muislamu, haya ni mambo ambayo nitakana tuyasome na tupate mafunzo makubwa katika maisha yetu. Na kila mara inapotokea matukio kama haya, wewe kama Muislamu pata kujua yana kheri ndani yake na ina shari ndani yake. Na ikiwa imekusibu wewe, basi sikiza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Abu Qatada Ar-Rabi'i Al-Ansari radhiyallahu anhu. Anasema huyu Abu Qatada Ar-Rabi'i, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi katika Sahih Bukhari wa Muslim. Anasema kuna siku Mtume sallam alikuwa amesimama na maswahaba, ikapita jeneza. Baada ya jeneza kupelekwa mpaka mwisho ikazikwa. Baada ya kuzikwa, Mtume akatamka baadhi ya maneno, akasema mustarihun au mustarahun min. Mustarihun maana yake huyu ameshapumzika huyu, au wamepumzika wengine wasokuwa yeye juu yake yeye. Maswahaba wakamuuliza Mtume, wamal mustarih ya Rasulullah wal mustarahu min, ni nini hii? Ni kina nani hawa?
Mtume sallam akawaambia, innal abda almu'min yastarihu min adha ad-dunya wa nasibuha ila rahmatillahi azza wa jalla. Hakika mu'min anapofariki anastarehe, anapumzika kutokana na maudhi ya dunia. Hii dunia ni maudhi, dunia ni dhiki, dunia ni mihangaiko. Kila siku tunakwenda mbio, wewe unatoa jasho, unapanda, unashuka, unakwenda, unarudi, unalala, unaamka, maisha yako yamezungukia pale pale tu, hatujui mwisho wake itakuwaje. Ni mihangaiko. Sasa kwa mumin anapoondoka duniani, huyu amestarehe, amepumzika tayari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempumzisha kutokana na maudhi mengine ya dunia, labda ameudhiwa na watu, amefanyiwa khiana na watu, amefanyiwa njama mbaya na watu, amedhulumiwa na watu, anakuwa anapumzika sasa. Lakini Mtume anasema wa innal abda alfajir, ama mja ambaye ni mtu muovu, yastarihu minhu alibad walbilad washajar waddawab. Ama mtu muovu anapoondoka duniani, wanapumzika watu kutokana naye, watu, miji, mji pia unapumzika naye, miti, mimea, wadudu, wanyama, wote wanapumzika. Alhamdulillah. Ndio unaona anapofariki baadhi ya watu wanapokufa, mtu anasema alhamdulillah, Mungu amemtoa huyu hapa, alikuwa ni kero ya ajabu. Ndio unaona kuna baadhi ya watu wanapofariki hata mbingu na ardhi haisikitiki. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin. Subhanallah, watu wanaondoka ghafla duniani, wanaacha kila kitu. Mwisho aya Mwenyezi Mungu anasema fama bakat alaihim as-samau wal ard wama kanu mundharin, mbingu na ardhi hazikulia walipoondoka hawa watu. Kwa maana ya kwamba kuna watu wanapoondoka duniani katika waumini, mbingu na ardhi zinalia, lakini kuna watu wanapoondoka kwa mujibu wa hii aya, mbingu na ardhi hazilii wala isikitiki, na ndo zinambana huyu bwana sawa sawa, zinambana kupita kiasi manake. Na tupate kujua vile vile, ndugu Islamu, hizi ni miongoni mwa mitihani katika mitihani ya dunia. Hii dunia tunapitia mitihani usiku na mchana. Mwenyezi Mungu anataka kuangalia imani yetu, anataka kuangalia msimamo wetu, anataka kuangalia itikadi yetu, tutasema nini? Tutapitishwa kwenye mitihani mbalimbali. Na ndio Mtume akasema al-anbiya ashaddu an-nas bala'atan thumma al-amthal fal-amthal, manabii ndio ambao walipitia mitihani. Sisi hakuna ambaye anayeweza kuingia kwenye viatu ya nabii mmoja kwa mitihani ambayo walipitia. Ina maana Mungu alikuwa anawachukia? Hapana, Mungu alikuwa anawapenda. Kisha Mtume anaendelea anasema, yubtala ar-rajulu ala qadri dinihi in kana fi dinihi salaba zida fil balai, hakika mtu Muislamu atajaribiwa kulingana na imani yake namna ilivyo ndani ya dini yake. Kila mmoja wetu atapewa mitihani tofauti tofauti kulingana na imani yake. In kana fi dinihi salaba, akiwa ana imani iliyokomaa, imani iliyokita, imani ya nguvu, imani ya kisawasawa, zida fil balai, atazidishiwa misukosuko. Ikitoka hii inaingia hii, ikitoka hii inaingia hii. Wakati mwingine unamaliza mtihani mmoja, unakaa juu ya kitu unasema alhamdulillah, nimemaliza mtihani wangu. Inakuja nyingine kubwa zaidi ya hiyo. Mungu anataka kuangalia utasema nini, utachukua uamuzi gani, utamshukuru Mungu katika hali yote ama uwezi, utafanya nini? Kwa hivyo tupate kujua hizi ni mitihani katika ulimwengu, na tunapita ndani ya dunia hii, mitihani haitoisha. Usiku na mchana tutakuwa ndani ya mitihani. Ukiwa na mali ni mtihani, ukiwa maskini ni mtihani, ukiwa na afya ni mtihani, ukiwa mgonjwa ni mtihani, ukiwa ndani ya amani ni mtihani, ukiwa ndani ya hofu Ni mtihani vile vile. Kwa hivyo tupate kujua kwamba hizi ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Tutawajaribu katika mambo mbalimbali ndugu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaahidi hapa, wala nabluwannakum, hii lam ni lamul qasam. Mwenyezi Mungu anaapa na lam kwamba wallahi nitawatieni katika mitihani nyinyi, bishai'in min alkhawf, katika jambo la kuwatia hofu, waljuu' na njaa, wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat, na mali zitapotea, vitu vitakuwa ghali, maisha itakuwa magumu, hali itakuwa haisemeki, wal anfusi wathamarat, na watu wako wataanza kufa mmoja baada ya mwingine. Anaondoka mjomba, anaondoka shangazi, anaondoka ndugu, anaondoka mzazi. Hizi zote ni mitihani. Mungu anataka kuangalia utafanya nini, utachukua uamuzi aina gani. Na matunda mengi pia yatapotea duniani. Hata leo matunda mengi yameshaanza kupotea katika ardhi hii, na yanayepatikana basi imekuja si kama vile zamani. Wabashiri sabirin, wape habari njema watakaosubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ndugu Waislamu, Syria katika miaka za hivi karibuni imepitia mitihani nyingi sana, mbali na mtetemeko wa ardhi iliyotokea juzi, mpaka watu wanauliza kwa nini Syria jamani? Vita ambavyo vilikuwa vinaendelea ndani ya Syria haisemeki. Mji umebakia kama ni gofu. Utafikiri watu walikuwa wanaishi zamani, miaka na vikaka. Watu wameihama mji, haina maisha tena, mji umekufa, haijamalizika. Wale ambao wako wachache, imekuja mtetemeko wa ardhi. Sasa wanazuoni wamezungumza kuhusiana na masala ya Syria, wametoa kauli nyingi sana kulingana na hadithi ya Mtume, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ni refu kwamba mapambano ya ulimwengu hasatan dhidi ya Uislamu, dhidi ya, yani baina ya haki na batil, itaanzia katika nchi ya Syria. Mapambano yataanzia hapo. Sasa wamesema wanazuoni miaka nyingi hii yote Mwenyezi Mungu anawatayarisha watu ili mapambano yatakapofika wao watakuwa wameshazoea haya, na hii ndio malengo yake. Mpaka hapa tunakomea inshallah, na siku ya Ijumaa ijayo Lailatul Sabt, Sheikh Saad ataendelea na darsa hizi na zitaendelea inshallah. Na Ramadhani naye imekaribia Waislamu, kama tulivyotaja katika darsa zilizopita, tuendelee kujiandaa na Ramadhani Waislamu, tuzidishe ibada mbalimbali. Wakati unakwenda mbio, haiko upande wetu Waislamu. Hii nafasi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie tena nafasi nyingine na tuipate Ramadhani. Na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatia katika mitihani katika nchi ya Turki na Syria na sehemu zingine mbalimbali duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasaidishie mitihani yao. Na wale ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafisha katika nchi ya Turki na mtetemeko wa ardhi na Syria na sehemu nyingine mbalimbali duniani, Mwenyezi Mungu awajalie katika mashuhada, katika wale ambao ni Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuvukisha katika dunia hii kwa salama salmini, na tukiondoka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe radhi na sisi. Aqulu qawli hadha, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.